Katika mwaka huu wa 22/23 kwa mfano tumejipangia kuandikisha wanachama wapatao 313,478. Sasa hilo ni ongezeko la asilimia 34 ukilinganisha na wanachama 233,643 ambao tumewaandikisha katika mwaka wa fedha wa 21/22 ambao uliisha tarehe 30 Juni 22. Lakini pia katika swala zima la kukusanya michango sasa, maana baada ya kuandikisha wanachama, sambamba na hilo ni lazima sasa tukusanye michango kama ambavyo nimeeleza awali kama jukumu letu la msingi. Tumejipangia kukusanya trilioni fedha za Kitanzania hizi shilingi trilioni 1.62. Na jambo hili ni kubwa na ni ongezeko la asilimia takriban 14 ukilinganisha na michango ya kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 1.42 ambayo tulikusanya katika mwaka wa fedha uliopita 21/22 ambao uliishia tarehe 30 Juni. Na nimeeleza kidogo kwamba makusanyo haya ya trilioni 1.42 yamezidi bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga katika mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulijipangia kukusanya shilingi za Kitanzania trilioni 1.38, lakini tumeweza kuzidi hiyo. Na mimi kwa kweli nitumia nafasi hii kuwapongeza bodi ya dhamini, lakini watumishi wenzangu kwa jinsi ambavyo wameweza kulisimamia hili. Lakini pengine zaidi ya yote limechangiwa pia na ile hamasa ya kuvutia wawekezaji hasa katika sekta binafsi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akitilia mkazo tangu aingie madarakani. Tuende moja kwa moja katika utendaji wetu na hususan vipaumbele ambavyo tumejiwekea katika mwaka huu wa fedha 22/23 ambao ulianza tangu tarehe 1 Julai mwaka huu wa 22. Moja ni kuongeza wanachama na michango. Hili ni jukumu moja la msingi na ndiyo maana linakuwa kipaumbele chetu siku zote na linalenga kuhakikisha kwamba mfuko unaendelea kukua na si tu kukua lakini unakuwa endelevu. Ili basi tuweze siku zote kutekeleza lile jukumu letu la msingi la ulipaji mafao. Katika kufanya hivyo tunaweka udhibiti katika jambo zima la kukusanya michango, hasa kwa kuhakikisha kwamba taratibu zetu za ukaguzi, ile mifumo ya ukaguzi tunaiboresha na hasa kwa kutumia siku hizi TEHAMA. Hilo ni jambo ambalo tumejiwekea mkazo ili kuhakikisha kusema kweli kwamba tunakusanya kile ambacho tumetarajia, na baadaye nitawaeleza jinsi ambavyo katika hilo tumefanikiwa, hasa katika mwaka uliopita tumeweza kukusanya michango ambayo hata ilizidi bajeti yetu. Lakini pia tunaboresha njia za kukusanya na kuwasilisha michango kwa kutumia mfumo huu wa GPG, ambapo wanachama wetu wanawasilisha sasa michango kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikalini, yani GPG. Na hayo kama nilivyosema yametusaidia sana katika kuongeza makusanyo haswa katika miaka miwili iliyopita, na tunatumaini kwamba tutaendelea kuboresha jukumu hili kadri ambavyo miaka inakwenda. Moja ya mikakati yetu pia ni kutoa elimu, kwa sababu kuna wengine bado hawajaelewa umuhimu wa hifadhi ya jamii. Nisisitize ndugu zangu kwamba katika nchi yote dunia nzima hii hakuna kinga madhubuti na ya uhakika katika maisha yako unaweza kujiwekea zaidi ya kuchangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Na ni kinga haswa inayolenga kukuhudumia wewe pale ambapo unakosa uwezo wa kufanya kazi. Binadamu tumeumbwa kwa maana kwamba inafika mahali hata kama Mwenyezi Mungu anakuweka sana, lakini unakuwa mzee, uwezo wa kufanya kazi unakuwa haupo. Lakini kwa bahati mbaya unaweza hata ukapata ulemavu. Unaweza kutokana na kazi au usitokane na kazi, lakini ulemavu ambao utashindwa kukuwezesha kufanya kazi.